Tume ya uchaguzi nchini IEBC na ile ya kupambana na ufisadi EACC zimetofautiana kuhusu hatma ya wagombea ambao wamehusishwa na ufisadi. Tume hizo mbili zimekosa kuafikiana kuhusu uhuru wa waliotajwa kwenye ripoti ya EACC kuwania viti kwenye kinyang'anyiro cha Agosti 9. Kwenye kesi iliyowasilishwa mahakamani kutaka watu hao kuzuiliwa kushiriki uchaguzi ujao, EACC inasisitiza kuwa IEBC sharti itekeleze ripoti ya tuhuma za ufisadi na kuwazuia wagombea hao kuwania viti. Aidha, IEBC hata hivyo inasema haiwezi kutekeleza ripoti hiyo kabla ya kuipiga msasa. Mawakili wa aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko na mwanasiasa Karugo Thang'wa waliozuiwa kuwania wanaitaka mahakama kutupilia mbali kesi hiyo kwani haki zao zinakiukwa.
One party to these proceedings who has all capacity, all power is EACC. And EACC is an independent fact finder in this regard. So once EACC conducts investigations and makes findings, those findings are communicated to IEBC. And here I'm in agreement with Mr. Muteti that IEBC has no option but to act upon those recommendations.
Each such arm of government is under duty to refrain from directing another organ on how to execute its mandate. The EACC, my lords, cannot direct the IEBC as to how to conduct its mandate. What it does is to avail material which it has to the IEBC. The IEBC will then interpret that material and take the action it finds necessary, my lords. The IEBC is not a conveyor belt, my lord, to receive material and just act as has been recommended.